Kubuniwa kwa kamati ya shughuli za bunge ni hatua muhimu ikizingatiwa ndiyo yenye jukumu la kuandaa na ikibidi mara kwa mara kurekebisha kalenda ya bunge kwa idhini ya bunge.
All of us do know the importance of this committee. It's regrettable that because of some of the small issues that we had in the last week or so, we were not able to constitute this House Business Committee, and we are late. In actual fact, Honorable Speaker, we ought to have set up this committee within 7 days.
Miongoni mwa wanachama 14 wa kamati hiyo muhimu ni pamoja na Spika Moses Wetangula kama mwenyekiti, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, viranja wawili Sylvanus Osoro wa wengi na Junet Mohamed wa wachache. Wengine ni pamoja na mbunge Samuel Chepkonga, Faith Gitau, Kasim Sheikh, Robert Mbui, Omboko Milemba, Adan Keynan, TJ Kajwang, Sarah Korere na Joshua Mwalyo.
We have tried to achieve both regional, ethnic and gender balance and representation in line with our own standing orders of the parties that we may refer to as small parties, parties that do not constitute parliamentary political parties, but are represented in the House, Honorable Speaker.
Kubuniwa kwa kamati hiyo sasa kunatoa nafasi ya kubuniwa kwa kamati zingine za bunge, ikiwemo ile ya uteuzi inayostahili kuwasaili walioteuliwa kuunda baraza la mawaziri la Rais William Ruto.
One of the biggest tasks that lies ahead is to ensure that business that comes before the House, that is prioritized to come before the House, is business that advances the interests of the public. That this committee will ensure that this House engages in and delves into matters that are of importance to the nation.
Spika Moses Wetangula aliitisha mara moja kikao cha kwanza cha kamati hiyo.
To call to the performance of important tasks in this republic.
Philip Mrutu, Runinga K24, Nairobi.